Hiyo na tumesema kuna umuhimu hata waandishi wa habari wakaelewa zaidi juu ya hili neno afya ya akili ili kuondokana na upotoshaji ama misinformation, pia taarifa ambayo sio sahihi ambazo zinapelekwa kwa umma ambayo inawajengea kuwa pengine na taswira hasi juu ya hospitali yetu hii ya taifa ya afya ya akili ya Mirembe. Lakini kingine ambacho kimenifurahisha ni kwamba tutaangalia maeneo ambayo yanaathiri zaidi vijana na kina mama, wakina mama hususan ambao ni wajawazito wanapitia changamoto nyingi sana za kiakili kwa sababu ya ujauzito na zingine zinakuwa tumesema environmental triggers zinasababishwa na jamii na maisha ya siku hizi, ambazo unakuta pengine dada ana ujauzito, mwenza wake hamuoni, ama kuna changamoto mbalimbali hata kipindi cha kujifungua, na wengi wanapata pia hata postpartum depression, eh? Lakini pia lifestyle zetu, vijana wengi sasa hivi wameingia kwenye wimbi hili la kunywa pombe kwa kupitiliza. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ambayo tunaona ni challenge kwa sababu inawafanya washindwe kutimiza wajibu wao na kuwa watu kwenye tija kwenye jamii zetu. Kwa hiyo tunaona kuna ulazima hapo pia kuangalia jinsi gani tunaweza kushirikiana na serikali na kuzitaka viwanda vinavyozalisha kuwa sasa na uwezo wa kuhamasisha responsible drinking, unywaji wa neno lake wa wastani, wa kiasi, usio na madhara, lakini pia kuangalia kuhakikisha kwamba unywaji unazingatiwa kwenye umri ambao uko kisheria ili kuweza kuokoa kizazi hichi cha vijana kisiingie kwenye dimbwi ambazo ukiingia kule sasa implication yake huko mbeleni ndio changamoto za akili zinatokea ambao inaweza kupelekea kwenye ugonjwa wa afya ya akili. Kwa hiyo maeneo yako mengi mbalimbali ambayo tutashirikiana, lakini nikushukuru sana kwa kuandaa, kwa kwanza kwa kunipa heshima hii, lakini pili kwa kuandaa hii ziara ambayo pia tumefika kule kwa wenzetu ambao wanawekwa kwa mujibu wa sheria, na nadhani as the days goes by tutaweza kuangalia jinsi gani tunaweza tukashirikiana vizuri na serikali kuweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo mnakumbana nazo, lakini kikubwa ni ku acknowledge uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali katika kuboresha eneo letu hili, na ama kweli Mirembe ya leo sio Mirembe ya enzi hizo.